Kwa jina naitwa Witness Mumba, mwenyekiti wa tawi la Yanga Chuo Kikuu mkoa wa Iringa. Maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya KMC ni mazuri toka huko nilikotoka, kwa sababu japokuwa nimetoka Iringa, watu wanajiandaa kuja huku kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi. Kwa maandalizi mazuri toka nilikotoka, lakini pia nilipofika hapa nimefurahi kuwakuta wanayanga wa mkoa wa Ruvuma, wanayanga wa Songea. Nimeshirikiana nao kwa kila hali ili kuhakikisha mchezo unaendelea, mchezo uweze kuwa mzuri. Kwa maandalizi kiujumla, hata nilivyowakuta viongozi wa manispaa ya Iringa wanaendelea kupambana ili kuhakikisha hata wachezaji wanapokuja mazingira wakute mazuri, ili tuhakikishe tunapata pointi 3 katika uwanja wa Majimaji.
Ni watu wangapi kutoka Iringa ambao wanatarajia kuja huku?
Maximum gari 3 tunatarajia kuja, lakini gari 3 itaunganisha Mafinga pamoja na Iringa mjini pamoja na Ruaha Mbuyuni. Kwa kama magari matatu hivi tunatarajia yote yatakuwepo katika mkoa wa Ruvuma.
Una lipi la kuambia wananchi wa mkoa wa Ruvuma ambao kwa muda mrefu hawajaiona Yanga?
Kwanza ni furaha kubwa, yani naamini wanayanga mkoa wa Ruvuma wengi wana furaha na naamini uwanja utafurika kweli kweli, kwa sababu ni miaka mingi hatujaiona timu yetu tokea imeshuka daraja Majimaji, hatujaiona timu yetu. Kwa hiyo naamini wana Yanga mkoa wa Ruvuma watajitahidi kujaa uwanjani, na ninawaomba sana hiyo siku ya kijani na njano, Ruvuma iwe ya kijani na njano. Naamini pointi 3 zitapatikana. Sasa nawapa pole sana KMC, wametupa faida kubwa, lakini nawapa pole kwa sababu Yanga popote ilipo, popote itakapoenda lazima itakutana na wenyeji. Kwa hiyo nawapa pole kwa sababu watakuja kupigwa kipigo ambacho hawakutegemea. Wametoka mchezo wa kwanza walifungwa, mchezo wa pili wakadraw. Sasa huku ni kipigo kikubwa, na nawapa pole, wamejichanganya. Nikiangalia kikosi changu ni kizuri, nikimwangalia Yannick Bangala, nikimwangalia Khalid Aucho, nikimwangalia Feitoto, lakini pia tuna golikipa DG Diarra. Kwa hiyo kikosi chetu ni kizuri kiujumla, kwa hiyo sioni sababu ya kuzipoteza pointi 3 katika uwanja wa Majimaji.
Naitwa Azizi Kapakapa, ni mwanachama wa klabu ya Yanga tawi la Songea mjini. Na kiukweli maandalizi yako vizuri, tumefanya maandalizi ya kutosha kabisa. Kikubwa tunachotarajia kupata pointi 3, na ninaamini kuzingatia na mazingira ya kikosi chetu na uwanja ulivyokuwa mazingira mazuri, tutapata pointi 3 bila matatizo.
Kitu gani cha tofauti wana Yanga watarajia kuelekea kwenye mchezo, hasa mashabiki?
Kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi Yanga wanacheza mpira wa muonekano, ni mpira wa wazi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi wanatarajia kupata burudani ya kutosha na magoli ya kutosha. Ninaamini kuanzia goli 3 kwenda mbele zitaanza kupatikana katika uwanja wa Majimaji. Sio uwanja mwingine, ni uwanja wa Majimaji.
Mchezaji gani unatamani kumuona sana?
I say wako wengi sana. Namba moja kwanza sisi tuna Yesu. Tuna Yesu ambaye tunaye hapa. Lakini kuna Fiston Mayele, kuna Elite Makambo, Ebeneza Makambovich. Lakini sasa kuna Juma Shabani, kuna mtoto kiungo mtamu, si mchezo, sukari ya Zanzibar hiyo, Faisal. Wako wengi, lakini Faisal Salum Feitoto ni mmoja tu kwa mchi, hakuna mtu mwingine. Huyo mtoto usiseme gusa unate huyo.